Karibu tena katika PVP Media Max, na kama ilivyo ada tunaendelea katika sehemu ya pili tulipokuwa tumeishia. Ni mara baada ya kushuhudia kwamba Michelle aligundua kwamba kuna mtu kipofu aliyekuwa akimtazama kwa mbali sana. Lakini kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kuenda pamoja. Hii kitu dogo ilimchanganya sana kwa sababu yuko katika namna ambayo hawezi kabisa kuonekana. Inakuwaje huyu kipofu ameweza kumuona, lakini huyu kipofu akawa ameenda zake. Kesho yake akiwa darasani, Mwamba akawa anamuomba bidada msamaha kwa kusema kwamba samahani kwa kutoroka siku ya party, lakini bidada akasema hakuna shida yoyote. Lakini bidada wakati huo alikuwa akichora ule mdoli ambao alikuwa ameuchora kule katika maeneo ya beach. Dogo Michelle akajua wazi kabisa kwamba Stella huwa anampenda sana yule mtu ambaye haonekani katika maeneo ya beach ambaye ni yeye mwenyewe. Bidada pasipo hata kujua. Nyakati za usiku akawa amechora ule mchoro katika eneo la dirisha. Stella alipobahatika kuona mchoro huu alifurahi kweli kweli, kwani aligundua wazi kwamba mtu asiyeonekana amekuja nyumbani kwao. Basi akawa amefungua mlango na kisha akamkaribisha mpaka chumbani. Lakini dogo alipoanza kupata tu hisia za kimapenzi, hali yake ikawa inabadilika. Akajikuta anaanza kuonekana. Ghafla tu amejifunika shuka na kisha akikimbia mpaka nyumbani kwao. Lakini alipofika nyumbani akamkuta mdogo wake wa kike. Mdogo wake akamwambia kwamba unaonaje umwambie ukweli bidada Stella kwamba we ni mtu usiyeweza kuonekana. Dogo Michelle akagundua kwamba lile ilikuwa ni wazo jema sana kwa yeye kuweza kulifanyia kazi. Basi akaamua kumfuata Stella huko huko aliko. Lakini wakati anaelekea, tunaonyeshwa kwamba Stella alikuwa na mama yake yuko nyumbani. Tena alikuwa akimfundisha mazoezi ya sarakasi, kwani huwa Stella anayapendaga sana. Lakini siku ya leo Stella alikuwa anaboronga sana, kitu ambacho kikawa kimemkela sana mama yake na kujikuta kuwa amekasirika muda wote. Akamwambia Stella, leo hauko sawa kabisa. Akawa amekeleka, kisha akaenda kuchukua kahawa. Lakini mama yake alipotoka tu, kuna mtu nyuma akaonekana akiwa ameshika bunduki yenye madawa, akampiga bidada Stella. Dakika si nyingi dogo Michelle naye alikuwa nyuma kidogo, alikuwa akiingia katika eneo hili. Ghafla tu akawa amepishana na mtu aliyekuwa amembeba bidada Stella, akagundua kwamba Stella alikuwa ametekwa. Hii kitu ikamchanganya sana. Moja kwa moja akapigia simu polisi na kueleza kwamba ameweza kumshuhudia Stella akiwa ametekwa na mtu ambaye hawezi kumtambua. Polisi walipofika tu walikuwa wameambatana na yule mama yake anayefahamika kama Jivana, kisha akawa anamuuliza dogo kwamba nini tukio limewezaje kutokea. Akaeleza namna ilivyoweza kutokea, lakini akajilaumu sana kwa kuruhusu Stella aweze kuchukuliwa mbele ya macho yake. Lakini kumbe waliokuwa wamemteka bidada Stella walikuwa ni wanasayansi wakubwa sana katika nchi, na siku ya leo walikuwa wakifanya tafiti fulani, lakini baada ya hizo tafiti wakasema kwamba sio huyu ambaye tunamtafuta. Stella akaweza kutolewa katika kile chumba cha utafiti, moja kwa moja akawa anapelekwa katika chumba fulani cha siri sana. Katika chumba hiki alishangaa kwa kukuta Brando pamoja na Martino, wale wanafunzi walikuwa wamepotea siku za hivi karibuni. Hapa akagundua kwamba kumbe hawa watoto hawakupotea kwa sababu ya maisha magumu au manyanyaso ya nyumbani, bali walikuwa wametekwa na wanalazimishwa kurekodi video ili waseme kwamba walikuwa wakinyanyaswa. Huku nyumbani dogo Michelle alikuwa akitafuta ile nguo yake ambayo akivaa huwa anapotea, lakini kwa bahati mbaya nguo hii akawa haikuti. Ila alipoweza kugundua kwamba mama yake alikuwa akiifua alishangaa sana, akaenda kuitoa kwenye ile washing machine, akajaribu kumvalisha mdogo wake ili kuangalia kama ile nguo bado ina uwezo ule ule, lakini akagundua kwamba ile nguo uwezo wake ni kama ulikuwa umepotea. Hii kitu ilimkela sana, akamfuata mama yake na kulalamika sana. Mwisho wa siku akasema kwamba najua kwamba wewe sio mama yangu. Hii kauli iliwashtusha wote, mdogo wake pamoja na mama yake walishangaa sana ni kauli gani ambazo dogo anaweza kuzizungumza wakati huu, lakini kwa hasira akawa ameondoka katika nyumba hiyo. Lakini alipokuwa akiondoka, ghafla tu kuna alama za kioo kupasuka ziliweza kuonekana katika mlango. Mama alishangaa sana na kuuliza, ina maana nilikosea kuosha nguo ya mwanangu kwa sababu ilikuwa ni chafu? Imekaje kaje hii kitu? Alibaki anamshangaa sana mwanae kuweza kubadilika na kuongea kauli ile ya kusema kwamba yeye sio mama yake. Akiwa amekasirika sana, yuko katika maeneo ya beach, ghafla yule mtu kipofu akawa amekuja na kumgusa, kisha akamwambia kwamba zile nguo zilikuwa zikusaidii kwa wewe kuweza kupotea, bali uwezo wa kupotea ni asili yako. Hapa hapa dogo Michelle akaja kugundua kwamba huyu jamaa ndio mtu ambaye huenda alimteka Stella. Akasema kwamba nataka mumrudishe Stella haraka sana kabla sijapiga simu polisi. Lakini jamaa akasema kwamba sio mimi ambaye nilikuwa nimemteka bidada Stella, na mwamba akagundulikana kwamba yeye ana uwezo wa kusoma fahamu za watu kwa sababu aliweza kuwaza yale aliyokuwa akiyawaza dogo. Akamwambia kwamba umewezaje kugundua yale niliyokuwa nikiyawaza hapa katika maeneo ya beach? Akamwambia mimi naitwa Andrej, ndiye baba yako. Lakini dogo akasema kwamba baba yangu alishakufa muda mrefu. Akamwambia ndivyo ulivyokuwa umeambiwa. Miaka ya zamani sana katika nchi ya Urusi iliwahi kutokea mlipuko mkubwa sana wa bomu la nyuklia, na ule mlipuko ulitoa mionzi ambayo iliwaingia baadhi ya watu na hao watu wakapata uwezo wa kimiujiza. Miongoni mwa watu walikuwa wamepata uwezo wa kimiujiza alikuwepo mama yako, lakini pia nilikuwepo na mimi. Serikali ikawa inatutumia kwenda kupigana vita katika nchi za watu, lakini siku moja katika kambi nilipoweza kukutana na mama yako ndio tuliweza kupata ujauzito wako. Mamako alipojifungua hatukuhitaji na wewe utumike katika masuala mazima ya vita, tukaamua kukutorosha katika ile kambi. Ilikuwa ni kosa kubwa sana, tulifukuziwa na askari, lakini mwisho wa siku mama yako akajitoa kafara kwa kusema kwamba mimi nikimbie na wewe, kisha yeye akabakia nyuma na kuuliwa. Aina ya uwezo alikuwa nao mama yako, uwezo wa kuweza kupotea, ndio ambao hata wewe mwenyewe unao pia. Tokea ile siku nilizidi kuhangaika kutafuta ni sehemu ipi sahihi ambayo ingeweza kufaa wewe kuweza kulelewa, na mwisho wa siku nikuja kugundua kwamba Jivana ni mwanamke sahihi ambaye aliweza kukulea wewe na ndiye nilikuwa nimemkabidhi. Dogo aliamini stori ya mama yake, lakini hakuamini kabisa stori ya mwamba huyu kwamba anaweza kuwa ni baba yake. Akamwambia kwamba uwezo wa kuweza kusoma kumbukumbu za watu umeutolea wapi? Akamwambia nilikwambia kabla kwamba mimi stori yangu ilikuwa ni kubwa zaidi, ni mara baada ya mlipuko wa bomu la nyuklia. Nina uwezo wa kusoma kumbukumbu za watu kwa sababu hata huyo mzee mbele yetu atakwenda kuwapigia simu polisi kuambia kwamba mimi nimeambatana na wewe, nataka nikuteke. Sasa hivi ataanza kupiga. Na ni kweli kabisa yule mzee akaanza kuchukua simu yake na kuanza kuwapigia polisi. Huku nyumbani Jivana amechanganyikiwa kwa sababu mtoto wake mpaka dakika hii bado hajarudi nyumbani. Lakini wakati huo akajitokeza mkuu mmoja wa kitengo hapo polisi anafahamika kama Basilis. Akauliza nini ambacho kinaendelea katika familia yako, lakini Jivana akasema kwamba mtoto wangu sikumwambia chochote.
Kwamba mimi si mama yake, lakini nilipokuja tu kushangaa kwamba ananiambia eti mimi si mama yake. Sijajua ile habari amesolea wapi. Huyu mkuu wa kitengo anayefahamika kama Basilis akasema kwamba kuna mtu amepiga simu kituo cha polisi na kusema kwamba kuna mzee mmoja ameweza kumuona akiwa anatembea na kijana mdogo sana, bila shaka atakuwa ni kijana wako. Moja kwa moja maandalizi kuelekea kwenda kumsakama dogo yakawa ameanza, lakini upande wa pili kutuonyesha dogo akiwa anamuuliza huyu mzee Andrea na kumwambia kwamba nawezaje kuzicontrol nguvu zangu, akamwambia kwamba zitakuwa zinakuja kwa asili tu. Kisha akamfuta kumbukumbu yule mzee alikuwa amepiga simu polisi na wakaendelea na maswali yao. Lakini mzee akawa ametoa nguo fulani hivi na kumwambia kwamba utakuwa ukizivaa nguo hizi na zitakuwa zina uwezo wa kukubadilisha lakini kukurudisha pia katika mfumo wa kawaida. Kisha akamwambia kwamba mimi naondoka, lakini nitakuwa nikirudi kwako kila unapopata tatizo, ila uwe makini sana kwa sababu adui yako yuko jirani sana na familia yako. Basilis kiongozi wa kitengo moja kwa moja akatimba mpaka kwa huyu mzee ambaye alikuwa akivua samaki, kisha akamwambia kwamba ulitupigia simu kwamba umeweza kumuona mtoto akiwa ameambatana na mzee, lakini huyu jamaa hakumbuki kitu chochote kile. Wakabaki wanashangaa tu. Lakini huyu Basilis ni kama anaelewa mambo yanavyozidi kwenda, alikuwa makini sana anapoyasikia haya mambo yanavyofanyika. Mwisho wa siku Jivana akamkuta mwanae katika maeneo hayo hayo, kisha akamwambia kwamba ni nini ambacho ulikuwa umeweza kukiona ama kuna mtu alikuwa akifuatilia? Akasema hapana, hamna aliyekuwa akinifuatilia. Basi akamwambia kwamba unatakiwa urudi nyumbani haraka sana. Lakini huyu mzee Basilis mkuu wa kitengo akasema kwamba naomba nikusindikize mpaka nyumbani. Basi akawa amemsindikiza dogo mpaka nyumbani, lakini Basilis akiwa yuko sebreni, dogo alikuwa yuko chumbani anataka kuzibadilisha zile nguo zake. Ghafla tu akasikia kishindo cha mtu, ni kana kwamba mtu alikuwa akija huku chumbani kwake. Akashtuka kwamba alikuwa ni yule mzee Basilis. Basi ikabidi kumuita na kumwambia kwamba njoo upate chai hapa sebleni. Dogo akawa ameshuka moja kwa moja mpaka pale chini. Kisha akamwambia umri wako unakuwa sana na mabadiliko fulani yataanza kutokea. Dogo akauliza umejuaje mambo hayo unayoyazungumza? Akaanza kuhisi dogo kwamba huenda kuna shida fulani hivi. Ili kumtazama Basilis vizuri, akagundua kwamba nguo yake ilikuwa imetapakaa damu kiasi fulani hivi katika mwili. Akahisi kwamba huyu jamaa ni mtu mbaya, akataka kuanza kukimbia, lakini Basilis akasema kwamba unakimbilia wapi ikiwa milango yote nimeweza kuifunga? Dogo akachukua simu haraka sana wapigie polisi, lakini akaambiwa kwamba ukishawapigia polisi basi marafiki zako kule watakwenda kufa akiwemo Stella. Michelle akavaa nguo zake za uwezo wa kujificha, kisha Basili akacheka sana na kusema wow, yani umefanya vizuri, uwezo wako kumbe unafanya kazi vizuri, umeweza kujipoteza. Akachukua unga fulani akaurusha hivi, yani una uwezo wa kujificha kama mama yako alivyokuwa anafanya vile vile yani. Mzee akamwambia kwamba kama nikikuchukua basi nitakufundisha namna gani ya kuzitumia nguvu zako vizuri, lakini dogo akawa amechoropoka katika maeneo hayo na ghafla akawa amemwacha huyu mzee. Mzee alikasirika sana, lakini nje ya jengo lao alikuwa yule kubajinga darasani kwao ambaye huwa anamuoneaga sana dogo, anaitwa Ivan. Akawa amepanda pikipiki yake na kumwambia kwamba endesha pikipiki yako haraka sana, lakini huyu jamaa akitazama nyuma anaona haoni mtu, akaambiwa kwamba endesha pikipiki yako kama unataka usalama wako. Kubwajinga wa darasa hakuwa na namna yoyote, ikabidi kumuendesha dogo na kumtoa katika maeneo hayo ili kuweza kumkomboa na hatari ya huyu Basilis. Jivana aliporudi nyumbani alishangaa kuona vitu vimevurugika sana, kisha akawa anatazama mazingira haya, lakini mwisho wa siku aligundua kwamba katika dirisha mwamba Andrea alikuwa amefika katika eneo hilo na alihitaji kuongea naye. Stella akawashawishi Brandon na Martino kwamba wamnyanyue wampeleke juu kabisa kwenye ceiling board ili yeye aweze kutafuta upenyo na sehemu ambayo anaweza kupata msaada kwa watu. Baada ya Ivan na Michelle kukimbia kwa muda mrefu, mwisho wa siku akafika katika maeneo fulani vya majengo ya zamani, wakawa wamesimama. Jamaa alishangaa sana kuona kwamba ni dogo Michelle huyu alikuwa anaweza kujificha. Dogo Michelle hakutaka kabisa mjadala wa kuweza kuzungumzia masuala yake ya kuweza kupotea uweze kuzungumziwa, lakini alisema kwamba marafiki zetu tunaosoma nao darasani wapo katika hatari kubwa sana, na akamwambia kabisa kwamba mtu ambaye yuko nyuma ya matukio haya yote ya utekaji wa watoto ni yule afande ambaye anaitwa Basilis, mtu ambaye yuko kipaumbele sana katika kuwatafuta watoto wanaopotea. Kumbe yeye ndo anayehusika katika matukio hayo. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba eti Ivan akasema kwamba mimi nilikuwa nafahamu kila kitu kinachoendelea kwa sababu mimi nina ADHHHH na sihitaji kukwambia inamaanisha nini hasa, lakini kubwa zaidi tunakiwa kudiscuss ni kwa namna gani tunaweza kwenda kuwakomboa marafiki zetu. Stella akazidi kwamba ambao huko katika juu ya paa, na mwisho wa siku alifika katika eneo ambalo kulikuwa kuna taa kubwa sana. Basi akawa amechora mchoro wa kusmile kisha akawa ameupulizia katika anga. Michelle alipoweza kuona mchoro huu aligundua ni wapi dogo Stella alipo. Basi kwa kutumia mwanga ule haraka sana akabidi kukimbia mpaka katika hayo maeneo ambayo alikuwa akiona mwanga unatokea. Lakini walipofika tu na kuweza kumuona bidada Stella wakagundua kwamba alikuwa ametekwa na mtu mmoja hivi na kuzimisha ule mwanga, kisha akawa anamuingiza ndani. Wakati dogo Stella anaingizwa ndani, basi Ivan naye akapiga sehemu hivi ambayo ikawavuta walinzi katika maeneo hayo, kisha Michelle naye akavuka na kuingia katika ndani ya huu mjengo. Alipofika ndani alikuja kugundua kwamba Basilis ndiye alikuwa kiongozi wa kikundi hiki cha majambazi, na walikuwa wakidiscuss jambo fulani la muhimu sana, na jambo hili ambalo walikuwa wakidiscuss siku ya leo ni kuhusiana na Jivana mama yake na dogo Michelle. Kumbe walikuwa wamemtegea kamera katika gari yake na kila ambacho anakizungumza huwa wanakisikiaga, na siku ya leo alikuwa anasema kwamba ameshaungana na yule Andrea babake na Michelle, kwa hiyo tunatakiwa tuende kumwangamiza. Aliposikia habari za mamake kutaka kuuliwa, hii kitu ilimshtua sana. Dogo akawa anatetemeka. Sasa akawa amegonga baadhi ya vitu hivi, kitu ambacho kikaibua tension kwa walinzi. Lakini Basilis alihisi kwamba kuna kitu tofauti kinachoendelea humu ndani, akawa amewapa walinzi wake maelekezo fulani, kisha wakawa wanatoka nje ya huu mjengo. Lakini wakati wanatoka, yeye akaambatana na mlinzi mmoja alikuwa amepewa maelekezo. Alipomfuata huyu mlinzi akagundua kwamba mlinzi alikuwa anaelekea katika chumba ambacho bidada Stella na wenzake walikuwepo. Dogo akamwona mlinzi akiwa anamfanyia fujo sana bidada Stella, basi akawa amechukua bunduki yake na kumnyoshea, kisha huyu jamaa akawa amemfungia ndani ya loka fulani, kisha akamchukua Stella na kumpeleka kwa marafiki zake Brandon pamoja na Martino. Basi Michelle akaamua kujionyesha wazi kwamba ndio yeye alikuwa akifanya matukio haya. Stella alipomuona tu kwamba ni Michelle akasema kwamba nilijua tu kwamba ni wewe, ndio maana Nilikuwa nikihisi kabisa kwamba ni wewe. Du, wanawake mbingu yenu iko mbali sana, kwa sababu huyu Stella bana alikuwa akimkataa sana dogo Michelle. Hata kugundua kwamba Michelle ana uwezo, eti anasema kwamba alikuwa akijua tu kwamba ni Michelle. Eh bwana, mbingu ya wanawake. Wakajikuta tu wanaanza kuzungumza mazungumzo yao binafsi, kitu ambacho kikawakera sana Martino pamoja na Brandon na kusema kwamba jamani, tunatakiwa tuondoke katika eneo hili kwani tuko katikati ya hatari. Sasa humu walipo ni ndani ya meli na wakawa wanakubaliana kwamba wanatakiwa kwenda kumsaidia mtu mmoja ambaye ni mzee, anaonekana akiwa ametekwa katika upande wa pili wa meli. Basi Michelle pamoja na Stella wakakubaliana kwenda kuambatana kwenda kumsaidia huyo mzee, lakini hawa Brandon pamoja na Martino wakaambiwa warudi katika meli hiyo hiyo ili waweze kutafuta msaada kutoka nje. Dogo Michelle alikuwa akimhamasisha sana Stella na kumwambia kwamba Stella naye arudi kutafuta msaada kule nje, yeye atakwenda kumkomboa mzee peke yake, lakini Stella akasema kwamba mimi ndio najua wapi huyo mzee alipo. Lakini walipoingia tu ghafla katika kile chumba cha yule mzee, ghafla tu Stella akachukua bunduki na kuanza kumnyoshea Michelle, kisha akamwambia kwamba nimekuleta sehemu sahihi unayostahili. Ikabidi dogo Michelle aweze kuuliza, kumbe na wewe ni mtu mbaya Stella. Lakini kitu pekee ambacho dogo alikuwa akijui ni kwamba huyu mzee ambaye wamekuja kumtembelea anayefahamika kama Crow aliwahi kumgusaga Stella, na huwa akikugusa tu anaweza kucontrol akili yako. Kwa hiyo ni kwamba alishamgusaga Stella kabla na alikuwa anaicontrol akili ya Stella akijua kabisa wazi kwamba dogo Michelle anampenda Stella. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba Stella atakapomshawishi Michelle basi Michelle atajileta huku yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama chambo tu. Dogo Michelle aliposhtukia mchezo hapa, moja kwa moja akajibadilisha na kuwa invisible, kisha akaanza kuwashambulia walinzi, lakini mzee Crow akasema kwamba huwezi kufanya kitu chochote wala kutoroka katika eneo hili. Akamwambia kadri unavyozidi kuendelea kufanya fujo basi nitakwenda kumuua huyu bidada Stella ambaye unampenda. Na akamwambia wazi kwamba Basili si polisi mbaya, bali alikuwa ni polisi mwema tu, na alikuwa ni polisi ambaye anazingatia sana kutafuta watoto waliopotea, ila mimi nimewahi kumgusa na kuanza kuitumia akili yake. Kisha akatangaza rasmi kwamba wanatakiwa kushusha submarine au nyambizi katika eneo hilo la bahari, kwani wanatakiwa kuondoka. Kisha akamwambia Michelle kwamba mzazi wako mama yako anakusubiria sehemu, inatakiwa tuende huko. Dogo akafunguka na kusema kwamba mama yake alishafariki muda mrefu sana, lakini yule mzee akamwambia kwamba hajafa hata kidogo, bali ni sehemu yetu sisi wenyewe na ndiye aliyekuwa amenituma nije kuchukua wewe na kupeleka huko ambako tunaishi sisi. Andrea pamoja na Jivana baada ya mizunguko mingi wakawa wamemkuta Jivana maeneo fulani na ndiye akaongoza mpaka wapi ambapo yule dogo Michelle aliweza kuelekea. Lakini walipofika tu jirani wakagundua kwamba wale watoto Brandon na Martino walikuwa wanaonekana juu kabisa kwenye meli. Haraka sana ikabidi kuwahi katika maeneo hayo kwenda kuwasaidia. Ila Andrea alipofika katika maeneo haya akashtukia kwamba kuna bomu ndani ya meli. Haraka sana wakawakomboa Brandon na Martino. Kisha walipoweza kuwatoa, mwanamama akaingia mpaka ndani kwenda kusearch kidogo ndani ya meli, lakini akaja kugundua kwamba Basili alikuwa akionekana hapa. Akaanza kumfokea na kumwambia kwamba nataka uniambie wapi mwanangu alipo, lakini mzee akawa anasema asante kwa kunikomboa. Kifupi ni kwamba Basili hakuwa anajua kitu chochote kile, kwani akili yake ilikuwa ikitumika na yule kaka jambazi anayefahamika kama Crow. Lakini mwanamama anajua ukweli kwamba Basili wanahusika katika utekaji, akaanza kumfokea na kumwambia kwamba amuoneshe ni wapi mtoto wake alipo na kuzidi kumlazimisha, lakini Andrea akasema kwamba huyo hafahamu kitu chochote, kwani akili yake ilikuwa inatumiwa tu, na akasema watoke haraka sana, kwani bomu limebakiza sekunde chache liweze kulipuka. Wakaanza kukimbia, ile wanafika tu nje, ghafla tukasikika bonge la mungurumo wakiwa ndani ya submarine ama nyambezi. Basi huyu mzee akasema kwamba Stella tutamrudisha katika dunia ya kawaida kwa sababu yeye ni mtu wa kawaida, ila wewe tutakuchukua na kukupeleka katika dunia yetu ya watu maalum. Wakati Stella amebebwa kuelekezwa katika eneo ambayo inaruhusu watu kuweza kutoka nje ya submarine, basi Michelle alikuwa na hasira sana. Ile hasira yake ikaanza kusababisha maji yaanze kuvuja ndani ya submarine. Mzee Crow akasema simamisha hasira yako kwani itakusababishia madhara wewe pamoja na Stella. Lakini bana dogo akaingia katika chumba maalum, kisha yeye akapasua yale mabomba yote, maji yakaanza kuingia ndani. Haraka sana akamchukua Stella, kisha akawa anatoka nje ya ile submarine. Kila mmoja aliweza kuwaona, alijikuta na tabasamu tu. Watu kibao walikuwepo katika maeneo hayo wakishangazwa na uwezo mkubwa ambao dogo anao, uwezo wa kuweza kupotea. Kitu hichi kilibaki kinawashangaza kila mmoja wao. Jivana akaenda kumwahi dogo, kisha akawa amemfunikia blanketi kubwa sana akimpa pole kutokana na zoruba nzito alizoweza kuzipitia. Lakini dogo ghafla tu aliweza kumshuhudia babake kwa mbali kana kwamba alikuwa anataka kuondoka. Dogo akaenda na kumsimamisha babake na kumwambia kwamba nataka tuishi pamoja, lakini mzee akasema kwamba mimi nitaondoka, wewe utakwenda kuishi na Jivana. Wakati huo dada zetu kama kawaida yao tabia zao mbele ya pesa bana, wakaanza kumshobokea dogo na kuanza kumwambia kwamba nilikuwa nikikutafuta muda wote, yani Castella kamekuwa romantic sana kwa mwamba sasa hivi. Lakini naye Michelle akasema kwamba hata mimi nilikuwa nikikutafuta kwa muda mwingi, ila unisamee kwa sababu utakwenda kusahau kila moment nzuri tuliyoweza kuipitia. Bidada akanauliza ni kwa nini unasema hivyo? Dakika hizo hizo akaonekana mwamba Andre akiwa ananyanyua mkono wake, na hapa kumbukumbu za kila tukio la watu waliweza kulishuhudia katika maeneo haya linakwenda kufutika katika akili zao. Kesho yake wanaonekana makao makuu ya polisi, huku bana wanajibu kuwauliza Basili na Jivana, mliwezaje kuwakomboa watoto? Na wenyewe wanasema hatuelewi kitu chochote, tunashangaa tu tumeweza kuwakomboa. Mkuu wa kitengo akasema kwamba kama wewe mkuu wa polisi hujui kabisa kwamba mliwezaje kuwakomboa watoto, basi haina maana sifa hizo kurudia wewe. Tutakwenda kumtangaza Jivana kana kwamba yeye ndio aliweza kuwakomboa watoto hao. Mama Jivana wewe anavyopenda sifa, moja kwa moja akatimba kwa vyombo vya habari, kisha akatangaza mbinu alivyoweza kuzitumia kwenda kuwakomboa watoto, japokuwa ni mbinu zote za uongo kwa sababu hakumbuki mbinu yoyote aliyoweza kuitumia. Leo shuleni kama kawaida, Ivan akiwa ameambatana na marafiki zake wakataka kuanza kumuonea dogo Michelle. Sasa Michelle akasema kwamba najua kwamba we Brandon huna tabia mbaya, najua kwamba hata we Ivan hauna tabia mbaya. Wote walibaki wanamshangaa dogo anazungumza vitu gani, lakini dogo ndio alikuwa Amezungumza ukweli ambao ulikuwa unawagusa kabisa ndani ya mioyo yao. Dogo akawa amepita katikati yao na kuanza kuwapisha bana. Baadaye kidogo akawa amemshuhudia bidada Stella akiwa anatembea katika maeneo haya, lakini Stella alisema kwamba sihitaji kuongozana na mtu yeyote yule, sawa kaka? Bila shaka mtakuwa mnasadiki maneno yangu kwamba ukizipata bana, hata wasichana waliokuwa wakukubali wanaanza kukubali na kusema kwamba walikuwa wanakukubali kutoka kipindi ambacho hauna. Stella amesaulishwa matukio yote hivi karibuni ambayo anakumbuka kwamba dogo ana uwezo wa kujipoteza, basi ameanza kumchukulia jamaa kawaida tu. Upande wa pili tunaonyeshwa afande mmoja ambaye alikuwa akitoa ripoti kwa huyu mkuu wao wa vitengo, na huyu mkuu wao anaonekana ana uwezo wa kuweza kupotea. Akawaambia kwamba mmeshindwaje kumkomboa dogo Michelle? Akamuua yule mlinzi pale pale, kisha akasema kwamba habari njema ni kwamba tumeweza kumkuta pacha wake na Michelle ambaye yuko nchini Morocco. Kumbuka kwamba Morocco ni miongoni mwa nchi zilizopo ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo kumbe pacha wake na Michelle yuko ndani ya bara la Afrika. Sasa kumbe ile siku ambayo watoto walikwenda kuzaliwa walikuwa wamezaliwa mapacha, na huyu mzee aliweza kutoroka na watoto wote kipindi ambacho mama yao anakwenda kujitoa kafara, lengo aweze kumsaidia watoto wake na mzee huyu. Upande wa pili tunaonyesha dogo Michelle akiwa anapambana kweli kweli kutupa swaga kwa bidada, na mwisho wa siku mtoto mzuri akawa amemkubali dogo, na hapo akaingia katika mahusiano, na kuanzia hapo inakuwa ndio mwisho wa season ya kwanza ya recap yetu. Hakikisha umegusa alama ya kusubscribe, kwani season ya pili itakwenda kutoka mwezi wa 9 mwishoni pale. Baada ya kuweza kutoka tu haraka sana tutakufanyia recap yake na kuweza kutumia hapa katika channel yako pendwa kabisa ya PVP Media Max. Na siku ya leo kuna fursa muhimu sana kwa ajili yako wewe mpenzi mtazamaji na mtu ambaye unatufuatilia kutokea ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama una kipaji cha kuigiza na unahisi kabisa una uwezo wa kuigiza na upo ndani ya jiji la Dar es Salaam, basi ni vyema ukajipatia fomu yako mapema kabisa ili uweze kuingia katika darasa na moja kwa moja kuingia katika project ya tamthilia moja nzuri sana ikiwa inaandaliwa na madirekta wakubwa sana kutokea nchini Tanzania. Kwa wote walio jirani na Mlimani City, basi moja kwa moja mnaweza kutembelea hapa jengo la Afcon 2027 Fast Food and Takeaway na ukajipatia fomu yako mapema kabisa. Lakini kwa wale ambao wako mbalimbali kidogo, unaweza ukajipatia fomu hii kwa njia ya mtandao. Kumbuka kwamba nafasi ni chache sana na wanaohitajika ni watu 25 tu. Tunakwenda kuvunja anga na rekodi katika masuala ya filamu kutokea hapa hapa nchini Tanzania, tukiwa na udhamini bora kabisa na vifaa vilivyosonga mbele. Fanya haraka, karibu sana inbox kupitia nambari ya simu unaweza kuiona katika skrini yako. Haraka sana andika tu nataka kujiunga katika kundi la sanaa. Moja kwa moja utakwenda kupewa maelekezo mazima namna gani unaweza kujiunga katika kundi letu la sanaa, na kazi zinaanza mapema iwezekanavyo. Sisi PVP Media Max tunakwambia kwamba kipaji ni mtaji. Lakini pia kama utakuwa hujaelewa kuhusiana na masuala mazima ya kuweza kujiunga na group letu la masuala mazima ya filamu, basi ni vyema kuuliza katika sehemu hiyo ya comment, utakwenda kujibiwa swali lako mapema iwezekanavyo. Lakini pia unaweza kaja inbox kupitia nambari ya simu kama unavyoweza kuiona katika skrini yako.